Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Novemba 29, somo linasema wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu hiki. Danieli 12 mstari wa kwanza. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza maandiko yako. Baba, tunaomba uongozi wa Roho mwema, utuongoze kuyaelewa na kuyaishi sawa na mapenzi yako. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Kadiri tunavyokaribia hatari za siku za mwisho, majaribu ya adui yanakuwa makali na ya kudhamiria zaidi. Shetani ameshuka akiwa na nguvu kuu, akijua kwamba anao muda mfupi, na anafanya kazi katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Onyo linatolewa kwetu kupitia neno la Mungu kwamba kama ingewezekana, angewadanganya hata yumkini walio wateule. Matukio ya kustaajabisha hivi karibuni yatatokea ulimwenguni. Mwisho wa mambo yote unakaribia. Wakati wa taabu umekaribia kuwajia watu wa Mungu. Ndipo amri ya kuogofya itatangazwa kwa wote wanaoitunza Sabato ya Bwana, kuwakataza wasiuze wala kununua, na kuwatishia kwa adhabu na hata kifo kiwa hawataitunza siku ya kwanza ya juma kama Sabato. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kupitia aya hii tunaona umuhimu wa majina yetu kuandikwa katika kitabu cha uzima. Wale wote ambao majina yao yameandikwa humo wataokolewa kutoka katika mamlaka ya Shetani, na Kristo ataamuru kwamba mavazi yao machafu yaondolewe na wavikwe haki yake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikie. Katika wakati wa taabu, Shetani anawachochea waovu nao wanawazingira watu wa Mungu ili kuwaangamiza. Lakini hajatambua kwamba msamaha umekwisha andikwa mbele ya majina yao katika vitabu vya mbinguni. Hajatambua kwamba amri imekwisha kutolewa: wavueni nguo hizi zenye uchafu, mwavike mavazi ya thamani nyingi, na kuwafunga kilemba kizuri vichwani mwao. Ahadi aliyopewa Joshua wanaahidiwa masalia wote wa Mungu: kama ukienda katika njia zangu, si katika sheria zako mwenyewe, na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Ni akina nani hawa wasimamao karibu? Ni malaika wa Mungu. Macho yetu yangeweza kufunguliwa kama ya yule mtumishi wa Elisha kule Dothan.
Tungeweza kuona malaika waovu wakituzunguka pande zote, wakijaribu kutusogelea na kutafuta nafasi ya kutujaribu na kutuangusha. Tutawaona pia malaika watakatifu wakitulinda na kwa mwangaza na nguvu zao wakiwasukuma kurudi nyuma malaika waovu. Utasoma Historical Sketches ukurasa wa 155 na 156. Huu ni mwisho wa somo la Novemba 29, wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Tuombe. E Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa kuwa pamoja nasi, tumejifunza maandiko yako matakatifu. Baba, tuandae kwa ajili ya ufalme wako ujapo mara ya pili. Tuandae tuweze kushinda tunapokabiliana na majaribu ya mwovu shetani yaliyopo mbele yetu. Na zaidi ya yote, tuandike majina yetu katika kitabu cha uzima. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.